Hello friends, leo tutaandaa mchanganyiko wa njegere na maini. Mboga hiyo ni tamu sana na ni rahisi kuandaa, lakini kama unavyoona hapo kwenye video ni vizuri ukitaka kupika mboga ya maini yoyote ile, hakikisha unatoa hilo gamba hapo kwa juu, kwa sababu huwa linasababisha maini yanakuwa magumu sana. Mahitaji yetu ni kama yanavyoonekana hapo, lakini njegere unaweza ukachanganya na vitu vingi sana. Unaweza ukachanganya njegere na maini, unaweza ukachanganya njegere na nyama, ukachanganya njegere na sausage, ukachanganya njegere na nyama ya kusaga na viungo ukatumia hivi vyote kama vilivyo, lakini ukabadilisha tu kwenye maini. Kwa hiyo nitakuwa na njegere nimezichemsha na maini yangu hayo ni robo kilo. Nitakuwa na karoti kubwa moja nimekata ndogo ndogo, na nina kitunguu kimoja kikubwa nimekata nacho kidogo kidogo, lakini nitakuwa na tui la nazi zito na ili jepesi. Sio zito na jepesi, nilikamua tu tui moja nikaacha, baada ya muda fulani huwa inajitenga. Ikishajitenga nikachukua lile la juu, alafu hilo lilobaki ndo unaona hiyo kwenye bakuli hilo kubwa. Na pia nitakuwa na spice zangu, na hizi spice nimepima kijiko cho kimoja. Huko nina garam masala, nina girigilani ya unga, nina curry powder pamoja na paprika. Nimepima kijiko hicho cho kimoja. Lakini nitakuwa na kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa, nitakuwa na nyanya tatu kubwa zilizoiva vizuri, na nitakuwa na tomato paste kijiko cha chakula kimoja. Na hayo ni mahitaji yetu kwa leo. Kwenye pani tutaweka mafuta vijiko vitatu mpaka vinne, na yakishapata moto tutaweka vitunguu kama inavyoonekana hapo. Vitunguu vyetu vimeshaiva, mimi napendaga tu vinyauke visiungue. Nitafuata ile tomato paste kijiko kimoja, na tomato paste huwa ina ladha fulani, visipoiva vizuri au ukiweka mwishoni mchuzi umekaribia kuiva, inaleta ladha fulani ambayo kama inakera inakereketa hivi. Kwa hiyo ni bora uikaange kwenye vitunguu. Hii inasaidia kuiondoa ile ladha yake na utapata flavor nzuri zaidi. Tomato paste yetu ikiwa imeiva kama unavyoona hapo, nitafuata carrot nazo nitazikaanga na nitahakikisha zimeiva vizuri, alafu nitaendelea na process ya kuweka nyanya. Karoti zetu zipo tayari, nitaweka nyanya na hizo nimetumia nyanya tatu kubwa zilizoiva vizuri, alafu nitaweka na chumvi moja kwa moja. Chumvi inasaidia nyanya kuiva haraka kwa sababu ukiweka chumvi itasaidia hizi nyanya kutoa maji na zitaiva vizuri. Nyanya zikishakuwa zimeiva, nitaweka kitunguu saumu na tangawizi, nimeweka kijiko kimoja, na nitaweka zile spices zangu zote nilishaziorodhesha mwanzo, na nitageuza na kuchanganya vizuri kuhakikisha vimechanganyikana vyote. Na siweki maini kwa sababu sina shaka nikishatoa lile ganda la nje maini yangu hayatasumbua kuiva. Kwa hiyo nitafanya process zote alafu baadaye ndo nitafuata maini. Kama ni mgeni kwenye channel hii, usiache kushare, kucomment na kusubscribe. Kisha nitaweka maini yangu na nitachanganya vizuri mpaka yachanganyike na viungo vyangu vyote kama unavyoona hapo kwenye video, na nitaendelea na kuweka njegere. Maini yetu yamechanganyika vizuri, nitaweka sio tu jepesi jamani. Unaweza ukaweka maji, lakini mimi nilichofanya nilikuwa na nazi moja kubwa, nikaikamua. Baada ya kuikamua nikaiacha, baada ya muda fulani ikajitenga. Kwa ile cream nzito ya juu nikaichota, nikaimimina hivi kidogo. Ile iliyobaki ndio hiyo ambayo nimeweka hapo. Lakini kama ufanyi hivyo unaweza ukatumia tu maji afu mwishoni ukatumia tu ila nazi. Hiyo tu ni namna nyingine ambayo mimi nimeamua kutumia. Kwa baada ya kuweka hayo maji yangu nitaweka njegere na nitaziacha kwa dakika kadhaa zitakapokuwa zimechemka vizuri na maini yangu yameiva, nitamalizia kuweka ile cream nzito ambayo niliichota kutoka kwenye hayo maji ninayoweka. Nimesema sio lazima, unaweza ukatumia maji ya kawaida, na usije ukanikoti vibaya. Unaweza ukatumia maji ya kawaida afu baadaye ukamalizia ile cream ya nazi. Kwa hiyo nitaweka baadaye. Kisha nitamalizia ile cream ya nazi ambayo niliichota. Alafu nitaacha mchanganyiko wangu uchemke baada hata ya dakika 2, 3 mpaka 4. Na Siachi muda mrefu kwa sababu kwanza njegere zangu hizi zimeshaiva, zilishachemshwa. Nilizichemsha kwanza kwa sababu niliona zimekomaa na zimeanza kuwa ngumu, kwa hiyo nilizichemsha kwanza. Lakini kama unazo zile mbichi sana, unaweza ukajaribu kutumia uone kama itafanya kazi, lakini kwa mimi leo nimetumia hizi zilizochemshwa. Na maini yangu yameshaiva mpaka hapo kwa sababu lile ganda la nje nililitoa. Mboga yetu iko tayari, ni tamu sana and enjoy.